Idi, mkazi wa Ilala Kota Mchikichini hapa. Jana kwenye saa 7 usiku tulikuta wafanyakazi hapa nafikiri wa Manyosa mwenyewe, manake mwenye gesi ni Manyosa, wakiwa wanapakua, wamefunua makalo haya, wanapakua vinyesi na kuvipakia kwenye gari. Yaani mtu anaingia kwenye kalo lile anajaza, alafu anafunga kwenye viroba, wanapakia kwenye gari. Ikabidi sisi tuje hapa tumuite mwenyekiti wa serikali ya mtaa, akawa amekuja na mjumbe wake wa serikali ya mtaa, tukawa tumeizuia hii gari hapa isiondoke. Bahati nzuri alipita askari hapa, kukawa na ukorofi yule bwana. Bahati nzuri akapigiwa askari, wakampigia OCD, akasema tuizuie, tuendelee kuzuia gari mpaka mabwana afya anakuja. Huu sio mara ya kwanza kufanya hivi vitu. Tushakuta pipe moja hapa ya maji taka, aliifunga ile pipe ikawa inaelekea barabarani huku mferejini chini kutiririsha maji taka. Yaani hii ndio desturi yake kufanya hivi vitu vya ajabu ajabu. Na hii gari tumekuta ndogo, huwa inajaa shehena kubwa ya vinyesi, hatujui anaenda kutupa wapi huyo. Umeona? Sasa jana tumeifumania gari, tumeizuia mpaka saizi bado tunaye mikononi mwetu hapa, tumeizuia. Serikali ya mtaa tunashirikiana nao pamoja na polisi kata wetu Afande Maiko anakuja sasa hivi. Tunaye bibi afya Juliana yule pale. Ukienda huku nyuma kuna pipe zingine za maji taka amezipeleka mferejini huko vile vile. Unaona makalo yanajaa, anafaulisha maji. Fika nyuma utakuta pipe za maji zote kazipeleka mferejini. Kwa hivyo hii ndio desturi yake huyu bwana Manyosa. Sisi tunamuita Manyosa, lakini jina lake halisi anaitwa Renatus Manda. Ndio kawaida yake hii kuchukua vinyesi na kufaulisha kwenye mifuko na kwenda kutupa sehemu isiyojulikana.
Kwa majina naitwa Juliana Masawe. Kilichotokea hapa sio jambo zuri na halikubaliki kiafya. Alichotakiwa ndugu Manyosa hapa ni kuhakikisha anafuata taratibu. Kama anatumia makaro, basi karo likijaa anaitisha gari ya kunyonya maji taka, maji yale yanaondoka kwa utaratibu huo. Tofauti na hapo, maanake mfumo umeunganishwa kwenye mfumo wa maji taka, vinginevyo ni kosa kama ambavyo amefanya leo, si sawa. Utaratibu huu wa kuondoa vinyesi kwa njia za kienyeji usifanyike. Zaidi sana wawasiliane na mamlaka ili waweze kusaidiwa, hata kama maeneo hayo magari hayapitiki, lakini ziko taratibu nyingine ambazo wanaweza wakasaidiwa kupitia mamlaka. Kwa hiyo kujichukulia hatua mikononi za kufanya uondoshaji wa kinyesi kwa njia za kienyeji haukubaliki, unaweza ukasababisha magonjwa ya mlipuko ambayo yanaweza kuepukika. Kwa hiyo wananchi wote tunawahimiza na kuwahamasisha waepuke kufanya mambo yote yanayoweza kupelekea magonjwa yakatokea ambayo yanaweza kukingwa. Kinga ni bora kuliko tiba. Tuhakikishe mazingira yetu ni masafi na vyoo vyote viunganishe kwenye mfumo. Kama ni makaro yajengwe kwa usahihi yakiwa vizuri, ili kuhakikisha kinyesi hakisambai na hivyo kuepusha wananchi wote kupata magonjwa ya mlipuko kama kuhara damu na kipindupindu. Huo ndio wito wangu.
Majina naitwa Paulo Alfonsi, ni mwenyekiti wa kamati ya mazingira mtaa Ilala Kota, kata Mchikichini. Hii kero, mwandishi wa habari, iliko muda mrefu sana. Chofanya huyu mwenye guest Manyosa, yeye anatisha maji machafu, autumia watu wanachukua mifuko na kutia kinyesi kwenye mifuko na kutia gari na kumwaga majalalani. Sasa hii kero iko muda mrefu, wananchi wanalalamika. Kwa hii hali ambayo walivyokuja nyinyi leo, msaidie kwenye hilo. Kero watu walikuwa wanalalamika kuhusu kero hii, ni kero sugu kwake yeye, ni mtu ambaye asikii, akiambiwa sio msikivu. Kwa naomba hili sasa serikali iangalie jinsi gani watu wanalalamika. Ni mtaa Ilala Kota, kata Mchikichini. Sawa, kwa ndugu Manyosa mwenye guest hapa.
Kwa jina naitwa Neema Leonard Kimalo. Yaani mzee Manyosa sio siri, ana kero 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 kero. Maji chemba zake hatengenezi, kila siku zina kazi ya kuvuja, kila tukiongea hatengenezi. Ana kazi ya kuzoa mavi kwenye viroba, kutia kwenye magari usiku, na tumeshahangaika sana, lakini leo hatimaye tatizo labda linaweza likaisha, kwa sababu tumehangaika sana. Ukifanya huku yanakuja huku, ukisema huku maji machafu yanatokea huku, yanatokea huku. Machemba yote ni mabovu kwa kweli, ni mabovu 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 mabovu.